Watu wangu, natumaini mmeshinda salama. Ni sawa tunavyoangalia, tunaona mambo yanazidi kuenda vizuri, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kuona pia nani DCI Fred alimpata Jay, ambapo Jay unajua naye pia anaonyeshwa na Mungu na alionyeshwa mahali Dave yuko, na wakiwa pamoja kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu pia atamsaidia kumwongoza Elvis kwa maombi. Maanake hata nilivyosikia tangia jana nimesema angalau huyu yuko hapa, angalau wataomba pamoja, atawakumbusha vile watakavyoomba. Si ni sawa? Alafu kuna neno moja ambayo nimefurahia leo ambayo nani amesema, ameongelelea Jay ameongelelea kuhusu mambo na maasira, mambo na kushukuru Mungu. Haya, si ndio? Hayo ni mambo hata niyataja juzi juzi hapa nikasema tunafaa kushukuru Mungu, manake Mungu anatuambia in every situation we should thank God. Hata iwe ile mbaya ambayo inakulemea, you should thank God, kwa sababu ukimthank hata ile little ambayo amefanya, ukimthank anaona kweli afadhali huyu anayenishukuru kuliko ule mwingine ambaye nimemfanyia na anakufuru. Unaona? So nimeona, nimefurahia na hiyo pia Jay amegusia kitu kama hiyo, na hiyo ya maasira pia nimefurahia kuona amegusa, manake tuliona siku ile ambayo sitaki kuregelea sana, tuliona ile siku ambayo Apostle Joshua aliomba. Baada ya pale tuliona makasiriko yale yaliyokuwako pale, na tuliyaona vile ofisa alikuwa anaongea na makasiriko, na Jay amesema nini, haya makasiriko akiendelea nayo kuna shida itampata mbele. Unaona, ni hivyo kweli. Ukiwa kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ingine tu, ile maombi ya kawaida ile ambayo ya daily bread, unaona, na kuna ile maombi ile ambayo special. Kama sasa hivi tuna maombi special ambayo iko nguvu sana, ambayo sasa hiyo maombi kama ile huwa haupashi kukasirika ama ukubali shetani acheze na nafsi yako, unaona. Sasa nimefurahia kuona pia amegusa pale na ni hivyo. Na kingine wamevaa vizuri hapo. Tumeona Anita Mohamed amekosa tu nini? Amekosa ninja tu ama hijabu jamani, ya kuweka kichwani, kila kitu kiwe sawa. Na mimi bado naregelea hapa hii kitu ambacho hawafichi huyu msichana sura yake, though msichana mwenyewe anakaa ni kama ni wale wa kubangaiza. Sasa vile yeye naye anaona ni kama ameangukia, lakini ajui kabisa OCS ni watu wa aina gani. Unaona, wamemgusia kidogo, lakini ningeonelea wangekuwa wanaficha sura yake, ama wakimaliza na hii mambo wamwambie apaondoke, ahama hata akihamia Mombasa kiasi namna hii, ama afanye nini manake, ama hiyo namba yake walimwambia block, hakublock. But ni kila kitu ina happen for a reason. Manake ange block OCS angepatikana. Unaona? Lakini sasa tena ikawa ni vizuri nani Freddy alimtumia hela kwa simu yake, inasaidia pia pale kusema nini, kuwa aliwapigia akiwatafuta, asema huyu mtu alikuwa ananipigia, huyo OCS alikuwa ananipigia. So unaona sasa, yani Mungu anapanga kila kitu kivyake. God's timing is always the best, kwa sababu sisi huwa tunataka mambo yaende haraka haraka, lakini Mungu huwa ana sababu zake. Na ndio maana ukiona kitu kinachelewa, unaona kingine kinajitokeza kwa sababu kilikuwa na sababu yake. Sasa ndio hivyo, nimeona hivyo tu hiyo ya kuni nini tu ile ya huyu msichana kufanya nini hii ya kwa sura yake hivi, ni wamtayarishe jamani, ajue kuwa hawa watu si watu wazuri, apate kuuzima hiyo namba yake ama apaondoke, asije akatafutwe jamani, akafanywa kitoweo. Lakini Dennis naye pia nikamuona hapa na maswali maswali yake nguvu sana kwa Jay, na tunakumbuka pia nani Jay ameambia nani Officer Fred vipi, alisema kuwa na kuomba Mungu akupe neema ya kuunderstand na neema ya kuvumilia. Na ni kweli ni hivyo vitu vyote, ukiwa mtu wa kuomba sana ama ukiwa mtu kwa hii maisha ya duniani ya siku hizi vile kunavyoenda, ni vizuri kuwa na neema ya kuvumilia na neema ya kuunderstand. Kuna mtu aweza kufanyia kitu unamwangalia hivi unasema nakuelewa tu, alafu inakuwa haija kuingia hivyo, unaona. Sasa Jay mwenyewe si ako na hiyo spirit of understanding. Kama alikuwa kwa mtu mwingine angemjibu Dennis vibaya, lakini amemuelewa na akamuelewa. Na hizi sheria sheria za Dennis hizi Ambazo sheria zake hizi ni wakishika OCS. Mimi sitaki kusikia hizi sheria zake hizi za kusema tunapata sheria. Manake hiyo siku walikwenda ni kumshika huyu nani Dennis, kazi yake ni kushika ofisa ambao hawafanyi kazi yao vizuri, si kuinvestigate. Unaona? Lakini sasa imefikia wakati ya kwamba pia imebidi tu a investigate afanye nini, manake huyu aliondoka. OCS aliondoka, inabidi sasa umfuatilie, lakini ilikuwa ni ashikwe ashikwe. Na tena hapa wasisahau ya kwamba wakimshika akienda ndani bado tu atatoka kama tu vile Bravo. Sasa wajue vile watakavyocheza kama wao, manake hawa watu wanajulikana, hata ukoko kwa IPOA pia huwa wana wale walioanza nao wanawajua, na ndio maana wakapeana hii kesi kubwa kwa huyu mgeni. Kwa hiyo kama tu pia watamshika kama Bravo, wakijipanga wakijua OCS atatoka. Yes, atatoka tu. Sasa ni wajue vile watakavyocheza kama wao, na vile naona haya masharti ya Dennis haya, mi sijui kutaendaenda vipi jamani, watu wangu, lakini mi nashukuru Mungu kuona kile kitu kinaenda sawa na David atapatikana, na ningependa tuombe Anita. Anita ni mwanamke ule ambaye yuko strong. Tuliona wakati wakina Dave walivyokuwa kwa kichakani akawa ni kama ampotea wakiwa na Charles. Anita alijitokezea hiyo usiku, alijitolea kulikuwa kuonyesha, akatoka yuenda tafuta mume wake. Si unaona? Hiyo hiyo audacity ya kuingia area 4 sijui area 3 si mchezo. Manake uko wewe ni mwanamke bomba. Na hivi hivi pia naye amekwenda Lamu, tulikuwa tumuogopea, lakini hivyo hivyo pia ameenda na amefika na tunaona vile kuko. Sasa kuna wakati ambapo wakifika wakimpata Dave hivi, wajua kuna ile emotional whatever inakuingia ile, unakuta ukiona mtu wako either utamkimbilia uanze kumhug, utamkimbilia uanze kulia, utamkimbilia uzimie. Tunataka tuombee Anita asiwe mwanamke wa vile, awe ni mwanamke ambaye atakuwa strong na waende na gia. Tumempata huyu mtu, tunamubeba mbio, tunafaa tuondoke tuende kwa usalama wetu. Sasa iwe ni aingie kwa hiyo gia, si iwe sasa tena itakuwa ni kibarua ya kwamba labda yameona mume wake yataka kumwaga pale, akimlilia lilia pale, na wana risk maisha, manake ni mahali pa kuondoka na kukimbia mbio kuenda. Unaona, tumuombee Mungu ampe ujasiri na ampe neema ya kuvumilia, ili kama hata ni kumwaga huyo mume wake waagiane kule wakishaondoka pale. Manake huwa ni hivyo, huwa mtu ukiona mtu wako ambaye amepotea, utataka ukimbia umuhage, utastuka upige kelele, unaona? Na unavyopiga kelele, ukipiga kelele una raise alarm kule, wale walioko nje wanasikia. Sasa tumuombee awe ni ule mwanamke atakuwa anaenda na hiyo gia, avumilie. Wakimwambia nyamaza ni kunyamaza, avumilie na wamuondoe mume wake pale. Wakiondoka wataenda hakiana kule jamani, asiwe wa kuzimia, asiwe wa kutaka kulia pale, kuanza kuleta drama ikiwa wanafaa waondoke. Manake hizo drama za alert wale ambao wamelinda nje. Yale tu ni yangu tu jamani, watu wangu. Kindly subscribe to my channel na comment pale pia, tusalimiane jamani, tuzidi kuombeana and then pia na tuzidi kuombea hawa, manake tunaona mambo si mabaya kama vile tulivyokuwa tukiwazia yatakuwa, mambo yanaenda yakienda vizuri, si ndio watu wangu? Sawa, mimi nawapenda sana na muwe na usiku mwema jamani.